Shemeji, hebu kunywa maji kidogo, punguza machungu.
Shemeji, sasa utanipaje maji mimi ninywe wakati wewe unalia shemeji? Nyamaza kulia basi na mimi ninywe maji shemeji. Eh?
Mimi kila nikimkumbuka marehemu dadangu.
Shemeji basi nyamaza kulia na mimi ninywe maji. Eh? Nyamaza basi shemeji. Ah. Shemeji unalia kama hivyo shemeji. Ah. Ah. Asante shemeji. Shemeji, hiki kikao shemeji ni cha mwisho kwetu mimi na wewe kukutana.
Ndio.
Mimi kwa upande wangu mambo yote yamekamilika huko. Sijui upande wako umekaaje.
Kwa upande wetu sisi, ondoa shaka. Yaani sisi tuko kamili. Mambo yote kwetu yako vizuri.
Asante na kukubali. Ila shemeji, mimi kitu ambacho kilikuwa kinaninyima usingizi ni kuhusiana na swala zima la kibali cha kukesha ngoma pale nyumbani. Lakini kwa sababu leo nimekipata, moyo wangu uko mweupe.
Charaka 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 charaka. Sasa shemeji, umesikia? Sisi huku hatuna wasiwasi, tunaomba siku tu ifike. Hiyo siku ikifika hiyo, mimi mbona nitamwaga radhi?
Na mimi najua kitakachotokea, lakini hizo radhi sio zamani. Zingekuwa zamani huku na mwana marehemu mke wangu ambaye dada yako na huku dada zako. Ndugu zangu, mimi nimewaita kwenye kikao hiki cha kifamilia.
No.
Tena leo imekuwa bahati, mama zangu wote mpo pamoja na dada, mjomba hapa.
No.
Na nimeona si vibaya nikamwita na huyu mshenzi huyu mtani wetu akaja na yeye akawepo. Sasa kwa sababu hapa kuna shughuli na sisi tumekutana, mimi nisingependa kwenye ngoma ya mwanangu au mwanetu. Eti sisi tunacheza ngoma tunafurahi, kuna watu wengine wamewekeana ile vinyongo, sijui visasi. Hilo swala halipo na si vizuri.
Sio salama.
Eh? Sasa hapa tumekutana tuyajenge, tuyamalize, tukiingia kwenye tendo letu zima la ngoma, kila mtu kiroho safi. Au unaogopa mjomba?
Sawa sawa kabisa.
Eh. Sasa na nyinyi kwani shida yenu haswa, yaani mnachogombea ni kipi haswa?
Basi kwanza mimi naomba kuwauliza. Nyinyi ndio wakubwa, mnagombana. Hawa wadogo zenu mtawapa njia gani?
Hivi mkiwa nyinyi kama ndugu mnakuwa hamuelewani, na huyu mwali anayechezwa je, atakuwa anaelewana na nani? Lakini mbona mna nani mnaleta mambo ya ajabu lakini eh? Lazima nyinyi muelewane na ndugu yenu akija afuate njia zenu.
Hawa watoto wawili hao wanataka kutuletea uchuro katika familia yetu sisi. Hatujawahi kugombana mimi na ndugu zangu hata siku moja. Eh? Mwanzo wenu leo na mwisho wenu leo kutuletea maneno ya karaa kama hayo.
Alafu nyinyi ni ndugu. Inakuwaje kila siku nyinyi mnakuwa mnazozana? Sisi wenyewe majirani tunaelewana. Kama hivi kwenye kikao chenu nipo. Mimi sio ndugu yenu, jirani yenu. Lakini tunaelewana vizuri. Nyie ndugu inakuwaje mnashindwa kuelewana? Huko mitaani kote maneno kwenu nyie, hamuoni aibu?
Alafu isitoshe nyinyi ndio wakubwa. Nyinyi wakubwa mnagombana, sisi wadogo tunafuata nini? Tunachukua mfano gani na kwa nyinyi wakubwa mnagombana? Huko barabarani kote tunasema sisi tumechoka kutukana katika familia yetu.
Kiukweli kwanza wazazi wangu mimi nawaheshimu sana. Kwanza kwa mimi binafsi, nikishamuona mtu labda anaona mimi sina msaada wote kwake, hata mimi mwenyewe anajivua, kwa sababu sioni sababu yoyote ya kuanza kumsujudia mtu. Kama kula naweza mwenyewe kula, kama kuvaa naweza mwenyewe kujivalisha, kama pesa basi mwenyewe naweza kutafuta. Lakini eti nikae mimi naweza kumsujudia mtu sijui nini nini. Kwanza mimi nayemsujudia ni Mungu peke yake, lakini sio mwanadamu. Sio mwanadamu.
Aya.
Kwani
Mmeona wazazi wangu? Mmeona karazaiana hizo? Asa ya nini kuniita kunisuluhisha na mtu ambaye haelewi?
Mwashari, sasa nini sasa mama?
Kaa chini kwanza.
Yaani wewe unadiriki kutuinukia sisi kikao?
Sio hivyo anko. Yeye anatambua mimi ni Mwashari dada yako. Nenda mashariki kokote unapokwenda, jua kabisa Mwashari mimi ndo dada yangu. Sitaki dharau kama hizo, hazifai.
Mjomba na kina dada, mimi leo nipo. Ugomvi uliotokea leo hii uishe, tuendeshe shughuli yetu vizuri kwa weledi. Ugomvi na ndugu.
Hauna maana yoyote.
Nyinyi wataalamu wa shenzi wachawi. Kwani mnachogombania nini wakati nyinyi na ndugu? Na hebu peaneni mikono kwanza. Kila siku mnagombana nyinyi, mnatia aibu hapa kijijini. Nataka muelewane. Mbona familia zenu zinaelewana na wazazi wenu wanaelewana? Kwa sababu gani mnagombana? Na kuna shughuli ya mdogo wenu. Kwa sababu gani mmefanya hivyo wapumbavu wakubwa nyinyi? Mtawatia bakora mimi. Kwa nini mnaleta ujinga kama wapumbavu wakubwa nyinyi washenzi? Nataka kuanza sasa hivi mambo yote yaishe, kila kitu nimalize hapa hapa. Mmecheka nini wapumbavu wakubwa nyinyi?
Mnanikosha msana.
Sasa nyewe mlivyotaka sio huyu mshenzi atutukane, si ndio? Ndo muelewane, si ndio?
Na yote kwa sababu ya ubwabwa. Ubwabwa upati.
Nataka ubwabwa hana lolote.
Mtakuja kwenye shughuli yenu.
Kabila ya bovu hii.
Ndio chukue gunia zima.
Ubwabwa bwana.
Mambo si ndo hayo, tunacheka na kufurahi. Na hebu peaneni mikono kwanza. Ndio tumekuwa tunataka hivyo, kama hivyo mambo yameisha.
Hapo tena yameisha.
Si hivyo bwana, mnataka kutuletea mambo ya ajabu hapa. Mimi ndo jeuri yenu wapumbavu wakubwa nyie. Ningeshangaa mtani nipo mimi na nguruma, alafu nisikie sauti fyoko fyoko mngenitambua. Mafala nyie, twendeni kumkapika. Twendeni huko.
Cheleko, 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 cheleko. Cheleko, cheleko, cheleko. Udugu wetu.
Unaujua wenyewe.
Udugu wetu.
Unaujua wenyewe.
Udugu wetu.
Unaujua wenyewe.
Udugu wetu.
Unaujua wenyewe.
Udugu wetu.
Unaujua wenyewe. Unaujua wenyewe. Unaujua wenyewe.
Udugu wetu.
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 Unaujua wenyewe.
Kazi kwako tena fundi, kazi kwako. Wangu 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 wangu.
Ni wamasenkole mikono ikangagira, ni wamasenkole. Ni wamasenkole mikono ikangagira, ni wamasenkole. Mkole wa mile mwali onunga kiununu, mkole wa mile mwali. Mkole wa mile mwali onunga kiununu.
Cheko, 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 cheko.
Cheko!
Cheko, cheko, cheko.
Cheko!
Wangu, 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 wangu.
Cheko!
Mimi
Afundile mwenye gamwe. Afundile mwenye goyo hae. Afundile mwenye goye hae.
Nifundie mwali wangu apate kunisikia mie. Yeah. Oh mama eh.
Nzungu, imbe nzungu, imbe na hula mwe. Nzungu nimbe na hula mwe. Imbe nzungu nimbe na hula mwe.
Kutakuka njia panda vibaya mwana we.
Tunamalizia hapa hapa au tunamalizia ndani mwali wako?
Mwali wangu huyu muumalizia papa. Situkubali. Nataka shangazi yangu mimi mkammalizie ndani kwa sababu hapa kuna wengine hawajachezwa wasungo.
Sawa sawa mzazi alivyosema.
Basi mambo mengine ndani mzazi kasema.
Jamani, mambo mengine tena tunakwenda kumalizia ndani jamani.
Somo beba mwali wako.
Sawa sawa kabisa.
Mbebe mwali wako tuondoke.
Mbebeni shangazi yangu, mbebeni.
Chereko.
Chereko, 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 chereko.
Chereko. Bibi Kandiga. Bibi Kandiga. Bibi Kandiga. Bibi Kandiga. Chereko, chereko.
Shangazi
Inuka, inuka, nimemshika.
Chereko.
naenda kufundiwa ndani.
Chereko. Chereko.
Nimewaita hapa tujadiliane kwa kina kuhusu swala la Bwana Kambangwa, kwa sababu wakati huu tayari ngoma ipo uwanjani, lakini pia sisi wenyewe ndio tumempa kibali. Sijui tunaeleweka vizuri. Kipindi tunampa kibali tulikubaliana tufuatilie wanayofundishana chumbani. Sasa leo tumeitana hapa kuweza kutambua ataiweza kwenda kuifanya kazi hii.
Ndugu mwenyekiti, kwa hilo kwangu mimi halitowezekana, kwa sababu mimi ni mzawa kwenye kijiji hiki na hizo mila wanazofanya hapo zinanihusu. Endapo atajua kama nimehusika katika kupinga hizo mila, wewe unadhani itakuwaje? Kwa hilo mwenyekiti, naomba niwaachie hawa wenzangu.
Mwenyekiti, kwa pointi anayosema huyu bwana hata mimi inanihusu. Swala la uzawa, mimi mwenyewe nimeanza swala la mgambo nipo mdogo sana. We mwenyewe unalitambua hilo. Sasa kama anavyosema ndugu yetu Bwana Mangulila, yeye huyu anafaa kwenda.
Bwana Mangulila, unalionaje hilo?
Ndugu mwenyekiti, mimi niseme tu, hata kama ni uzawa, mimi ni mzawa wa kijiji hiki. Lakini tukumbuke kama hiki ni kijiji chetu. Hivyo tunatakiwa kukilinda sisi wenyewe. Hebu tujiulize, tusipokilinda sisi atakilinda nani? Mimi nipo tayari kwenda. Ila nachokiomba kwa ndugu zangu, wayaangalie sana maeneo haya ya bondeni, kwa sababu wakati mimi nipo huku, huku kutakuwa hakuna mtu, na leo ni zamu yangu kulinda. Sasa wayaangalie hayo maeneo ili kusitokee uharibifu wowote.
Sidhani kama kutakuwa na tatizo mwenyekiti. Sisi tutahakikisha usalama utakuwepo.
Basi mimi nafikiri Bwana Mangulila, hiki ndo kile kinasa sauti. Mimi nahitaji sauti zao tu.
Mwenyekiti, hili limekwisha. Hili limekwisha. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nifanye kazi ipasavyo kabisa na taarifa zitafika.
Kila mmoja asimame katika nafasi yake. Sawa jamani, eh?
Bwana Mangulila, nakuaminia.
Hamna tabu.
Pambana.
Tumurushe
Kimamba. Kimamba. Oh, nyama nyama. Oh, kimamba.
Oh, nyama nyama. Oh, nyama nyama.
Kimamba.
Oh, nyama nyama.
Kimamba.
Oh, nyama nyama.
Mshusheni jamani.
Mpeleke ndani tena.
Usiniambie ndio umeanza mapema hivi?
Kambangwa balaa.
Eh?
Akiona ndugu zake ndo anatafuta sifa balaa, chula kama zote dada.
Ah, leo watanijua mtaani nitakinukisha huko leo. Ah, watanijua mimi.
Dadangu kama nakuona.
Kwanza si unajua wanavyonidisi mtaa huu. Kwa kucheza sasa leo nitawachezea chura.
Dadangu yani watakukoma, watakukoma.
Ndembe ndembe. Hapa direction Subiri nikavaje laini shoga yangu.
Wewe kama huo. Poa dada. Yaani sikiza nikwambie dada yangu fanya sasa kama kawaida.
Yaani hapa naona unanichelewesha hapa mimi.
Yaani hata vyombo
Vyombo hivi vitakuja kuoshwa baadaye. Naanzaje kinikose? Sio mimi wa kunikosa kigodoro. La.
Naam, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naam, naam.
Mimi bwana, kwanza naomba tuelewe hivi vikao haviwezi kuisha mpaka hii shughuli inakwisha.
Ndio.
Mimi kidogo mwenyekiti nilikuja na wazo.
Ndio.
Wazo langu ni kwamba mimi nilitaka wewe kwenye shughuli uwepo. Kwa sababu tukumbuke kwamba robo tatu ya wapiga kura wako ndio hawa ambao wanafanya hizi mila. Sasa endapo utakosekana kwenye ile shughuli, nafikiri tutakuwa kwenye wakati mgumu sana uchaguzi ujao.
Hilo moja mwenyekiti. Na jambo la pili, ili sionekane umetoa kile kibali kishingo upande, ni lazima pale kwa bwana Kambango uwepo mwenyekiti.
Ni kweli mwenyekiti, hilo wazo zuri, ila tusiende wote. Wewe na bwana Mangulila mtatuwakilisha, mimi na mwenzangu hapa tutabaki kwenye lindo. Au nyinyi mnasemaje?
Amekaa vizuri sana.
Mimi nimewaelewa vizuri. Sawa. Sio baya. Ni zuri. Lakini natakiwa nifikirie kwanza kama ni zuri. Ikiwa na jibu la ndio, basi nitakuwepo au vyovyote vile itakavyokuwa. Sawa ndugu zangu?
Sawa mwenyekiti.
Mimi nakuomba mwenyekiti, jitahidi sana.
Haina shida wala haina shaka.
Sawa.
Sawa eh?
Zile ndio sehemu za kula zile.
Bwana maneno sana wewe bwana. Eh?
Sasa usipoenda unafikiri inakuwaje?
Ndio maana vijana wanakuogopa sana akisikia huyu bwana yuko kwenye lindo yeye.
Akionaga hela anakuaga na kigugumizi.
Basi sawa, mimi nafikiri haina haja ya kupoteza muda sana.
Ndio.
Kwa sababu jua ndio linaondoka. Wacha nikajiandae.
Basi haina tatizo.
Sawa, tuko pamoja.
Wewe mama vijana. Njoo. Hivi unajua kama mzee Kambango anamcheza binti yake leo?
Nafahamu. Na nalijua pia. Nyie lakini si ndio hamtaki mambo hayo?
Ni kweli, ila mimi nataka uende.
Mbona ghafla kiasi hicho? Hauna ntega?
Wala sikutegi mke wangu. Ila nimeitazama kesho yangu kwa maana tena na maana kubwa sana. Leo mimi ni mwenyekiti, Lakini kumbuka walionichagua ndo hao hao wanaofanya hizo mila. Nikisema nikatae, kesho watataka kunipigia tena kura. Hawatapiga. Nitarudi kuwa mwanakijiji. Sura yangu nitaiweka wapi? Naweza kuja kutengwa. Na nikitengwa sio mimi tu, mpaka wewe. Na ndio maana nataka uende saizi hivi mpaka jioni, mimi usiku nitakwenda.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Kwa hiyo ujiandae uende.
Nimekuelewa. Na nimefurahi sana kwa uamuzi wako uliotoa.
Ndio.
Maana kuna leo na kesho. Hao na kijiji ndo rafiki zetu, ndo jirani zetu.
Ndio. Usijali. Ah, mtoto unaniua wewe. Fanya na nenepa. Ai.
Wache tu mambo yako, mimi naenda kujiandaa.
Mwenzangu. Mambo.
Dada, sikutegemea kama shughuli ingefana. Kila mtu alikuwa anasema Kambangu hawezi, hawezi.
Hivi wewe kutwa mzima umekaa kumfikiria Kambangu. Kambangu nani asiyemjua jeuri yake hapa kijijini? Kila mtu anamjua na shughuli yake inafana kupita maelezo. Si umeiona? Ila mimi haikunishangaza hii shughuli. Kilichonishangaza mimi huyu bibi kumuona kwenye shughuli.
Ha. Nicho kushangaza kitu gani? Kwani mimi sio mtu? Au mimi sistahili kwenda kwenye shughuli?
Sijamaanisha wewe sio mtu wala hujui shughuli. Kinachonishangaza mimi huyu mumeo mwenyekiti. Yeye ndo alikuwa kipaumbele kuipinga hii shughuli. Lakini nashangaa leo kukuona kwenye shughuli.
Basi niwaambie, huyo huyo mume wangu ndo aloniruhusu. Ndo aloniambia niende nikashirikiane na wenzangu wote huko kwenye shughuli. Hapa nilipo hapa nasubiri tu. Huko Mkoleni sijui itaimba nyimbo gani.
Ah, huko unazungumzia kuhusu Mkoleni? Yaani wewe usiandikie mate na kati wino upo. Sasa hivi kitu kitanuka huko. Tutaenda kujionea. Wanaocheza kila aina ya nyimbo. Mwenye nyimbo ya Kizalamu, mwenye nyimbo ya Kimakonde, kila mtu atatoa nyimbo yake.
Hey.
Yaani huko vumbi kiti kiti. Ah, mimi leo nataka nicheze Sister Du, naanzaje kutimua vumbi?
Wewe mimi nataka miguu ichimbe pale pakavu.
Ndugu yetu wetu wakomoe, undugu wetu sio nyumba wabomoe.
Na mcheza mjukuu huyu niliyomkuta na uhai wa biba kuiva na kuanguka. Nipisheni msinibane, nimcheze mjukuu nijichane.
Pata taarifa za huko, hatari. Mambo yalinoga huko kwa mzee Kambangwa.
Mimi sikupatii picha mzee mwenyewe ungekuwepo. Ila bwana yule mzee bwana, kipindi ambacho tumeanza sisi ugambo, yule mzee mazoezi aliokuwa anatupa, alo kiboko.
Yule mzee aliwahi kupitia mgambo yule.
Mimi kanifundisha yeye. Eh?
Mambo zenu.
Ah, kibibi.
Vipi?
Fresh niambie.
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Nakuona.
Kweli uko poa.
Nipe ripoti.
Sina jipya hapa.
Mamao mizigo.
Mzigo toka jana nimeupeleka kwa Kambangwa.
Kibibi sema sisi leo hatukufuata mzigo. Sisi tuna swali dogo tulikuwa tunaomba tukuulize leo.
Swali gani?
Mimi nakuulizaje kibibi? Huko Mkoleni huko mnakoenda huwa mnaambiwa kitu gani?
Anacheka.
Sasa mbona unacheka?
Na mimi nataka nikuulize swali kidogo.
Uliza.
Mnakwendaga jandoni nyinyi mnaenda kufanya gani?
Kibibi, wewe una akili timamu kweli? Sasa mambo ya jandoni tuje kukuambia wewe wapi na wapi?
Hayo mambo ni ya wanaume.
Naona akili timamu kweli. Nimebambikiwa mtama siku 7. Ninakuja nakwambia ni nyinyi kweli.
Hayo mambo tunayokuuliza ni mambo ya msingi. Kwanza yana faida kwetu sisi hapa tuliokuwepo hapa. Alafu kijiji chetu chote kitapata faida. Tuambie.
Kweli jambo mlonitia hapa ndio swala la msingi, ndio jambo la msingi mlonitia hapa.
Ndio, ndio.
Hizo tena dharau. Ndugu yangu,
Majibu ndo hayo.
tupo kwenye mtego ndugu yangu. Ndio maana umtego mimi niliukataa tokea kule. Hivi mila zetu. Alafu tena sisi wenye mila zetu tuonekane tunazipinga. Inakuja kweli hiyo?
Kitu kinachonichanganya mimi ni kitu kidogo tu. Ina maana unataka kuniambia endapo itagundulika maneno anayoambiwa mwali Mkoleni sio mazuri, ina maana ndo Mzalamu atakuwa achezi mwanawe? Hapo tu. Wewe uchulo.
Tena uchulo kweli kweli.
Mimi sina sifa ya kupata mwali kiwanga kwa umri huu niliokuwa nao. Uzingatie kwa makini mafunzo yote tuliyokupa, usende kututukanisha mitaani.
We mwana, kuna ile jinsia inayoitwa mee, yaani wanaume. Hawa ni wenzetu, hawakwepeki, ila wanaepukika. Jinsi ulivyo mbichi na umenawili, utakuwa ni wakati wao wa kushindana wanaume wao kwako. Usisubutu kuwachekea, hao ni maadui wako wakuu, watakuharibia maisha yako. Sasa hivi wewe unatakiwa kusoma na usijihusishe na kitu chochote.
Mwanadamu aliyekamilika ni yule anayefanya jambo lake moja moja tu likaisha. Kwa sasa hivi jukumu lako ni elimu tu. Tulikwambia ukitembea na wanaume kitu gani kitatokea.
Umeniambia kama nitatembea na wanaume, baba yangu atakufa na bibi yangu atakuwa chizi, atatembea uchi.
Sasa wewe unataka babako wafe? Uwe una wazazi?
Hapana, sitaki afe wala bibi awe chizi.
Tabia njema ndiyo nguzo kuu ya maisha. Kama utakuwa na tabia za ujeuri, dharau na choyo, basi naye Mungu atakufanyia ujeuri asikupe. Atakudharau utakapokuwa na shida, na hata ukimuomba dua ya namna gani atakufanyia tu choyo. Hivyo mwanangu, tabia njema ni silaha yako.
Mpende na muheshimu mtu yoyote bila kubagua, na usimshushe mtu thamani yake kwa sababu ya maumbile au matatizo yake.
Mwanamke usafi, hata kama ukiwa na tabia zako nzuri vipi, bila usafi tabia zako hazitaonekana. Usafi ni akili, matendo, kauli, madaftari yako, mwandiko, mahudhurio mazuri shuleni, kufanya vizuri kwenye masomo, hivyo vyote vimebeba neno moja tu, usafi.
Chereko.
Cheleko, cheleko.
Chereko.
Hapo hapo hapo.
Nimependa mwenzenu pale pasipopendeka, na haki ya kupenda mimio mwenyewe nimeataka. Heshima nililinda kwa kila aliyenitaka.
Watoto Bagamoyo.
Wewe Chidi Biriani, mtoto wa Sateta.
Hapo hapo.
Aringia shepu yangu na mvuto nyuma na mbele, silozi mpenzi wangu.
Kila mwali, naomba nyanyua shingo juu, usiname, jishebedue mwali wangu. Hey, hey.
Kila mja na jala yake alojaliwa na Mungu,
Kila huyo ndio shangazi wa ukweli kabisa. Hey.
na kimfaacho mtu chake kwenye huu ulimwengu.
Shangazi anajishaua, anajishebedua.
Kila mja na jala yake alojaliwa na Mungu,
Haiui nyoka, haiui nyoka. Fimbo ya mbali haiui nyoka, haiui nyoka, haiui nyoka. Tumeyakubali yote yatayotufika, tumeyakubali yote yatayotufika.
Tuende madada wa ukweli kabisa.
Au mafedhuli, oh, mwisho atahangaika. Oh, mweza jalali, motoni atawaweka. Au mafedhuli, oh, mwisho atahangaika. Mweza jalali, motoni atawaweka. Uongo sio dini, bali wanakashifika, potelea mbali yetu yatanemeka. Uongo sio dini, bali wanakashifika, potelea mbali yetu yatanemeka. Yetu yatanemeka, yetu yatanemeka. Ilizuri wanadamu watukufahamiana,
Weke usi wa ukweli we. Hey.
Wala halina dhalimu mnaposaidiana.
Vizuri wanadamu watu kufahamiana.
Oh, wala halina dhalimu mnaposaidiana.
Ni vyema kujikirimu, kosa kurekebisha.
Tuweni ndugu wa damu tuliokinaiana.
Ni vyema kujikirimu, kosa kurekebisha.
Tuweni ndugu wa damu tuliokinaiana.
Sasa watatufahamu vipi tulivyoshiba.
Aya, DJ wangu kamata.
Ndiye Mola Mungu.
Aya, madada mpo juu, DJ kamata, madada piga kelele. Hey. Aya. Tena. DJ kamata, DJ kamata, DJ kamata, DJ kamata. Aya. Aya, madada na mwali wenu piga kelele kabisa. Mmenoga DJ. Niambie naingia nani? Na madada mnamsindikiza wali watatu, wengine mnajikataa kama tulivyopanga. Habari ya mjini ndio hiyo. Mama, naomba usogee kidogo hapo, unaweza ukakanyagwa. Twende. Haya. Twende mwali wetu. Haya.
Chereko chereko mwenenu nimekuwa kuracho nikununua tena siku nazitirizi sawaganga kwa baraka za
Vumi, hivi jana shughulini ulikuwepo mwanzo mwisho?
Be. Unauliza makofi polisi. Mie tena naanzaje kukosa kwenye shughuli? Yaani mimi kila mtu hapa kijijini ndo ananijua mimi ndo mama shughuli. Ukiniona mimi nimetoka jua shughuli imeisha. Upo?
Ehe. Hapo sasa wewe ndio utakayetupa maswali, majibu yetu yote ya maswali.
Maswali gani tena hayo?
Mbona unaogopa kama muuza gongo?
Lazima mwenzangu niogope. Hapa nipo na serikali. Msije mkanibeba juu juu bure kama nyama.
Kwa ninavyokujua wewe, kona zote za shughuli unaonekana wewe. Hivi hakuna tukio lolote lililotokea?
Huo wivu uliokuwa nao. Sijatongozwa na wala sijapata bwana. Na wewe nawe uwe mchumba wako hata hajatongozwa wala hajabambiwa. Wivu tu unawasumbua.
Hapana, hapana Vumi. Unajua nini? Unajua sisi ni usalama. Ni watu ambao tunaangalia usalama. Alafu jana kumbuka ile ni sherehe. Kuna matukio mengi yanatokea. Sisi bwana tunataka tujue tu kama kuna kitu chochote kimetokea cha vurugu, maana mashughuli sisi tunayajua.
Kule hamna matatizo yoyote. Shughuli iliisha salama salimini. Tulikunywa, tulikula, tulisaza. Nyie msioenda ndo mmekosa uondo. Mpo?
Wacha.
Nimecheza kidogo tu. Na wewe nawe.
Unajua nini? Jana ile ilikuwa rusha roho, unajua? Hasa kama ilikuwa rusha roho, kuna yale mambo yetu yale ya.
Ugonjwa wako.
Nakukubali.
Sio mimi. Chula zilirushwa kama zote.
Nakukubali wewe. Acheni mimi niende, mambo sio mengi. Aje wawili tu bila kuacheni.
Wewe dawa
Bwana vipi kaka? Niambie ndugu yangu.
Da, poa ndugu yangu, niambie.
Safi, habari za leo?
Shwari, harakati vipi?
Safi, mambo yanasemaje?
Da, poa, niambie ndugu.
Ah, fresh.
Ehe. Bwana vipi huko mambo yaliendaje endaje jana huko?
Ah, kiukweli mimi nashukuru. Jambo lilienda vizuri.
Sawa.
Kama tulivyolipanga ndio lilivyokwenda.
Ndio.
Na niseme tu kitu kizuri ni kwamba nilikutana na Bwana Shukuru pale.
Alikuwepo kumbe?
Naye nilikuwa naye.
Ah.
Naye akajaribu kunisaidia kidogo pale.
Ndio.
Jambo likaenda vizuri tu.
Sasa.
Kikubwa baada ya kutoka pale ile clip nilimkabidhi mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti amechukua, amesema baada ya shughuli kwisha kabisa atatuita wote ili tusikilize wote kwa pamoja kilichomo ndani.
Lakini Mangulila mimi ndo nashindwa kukuelewaga hapo tu ndugu yangu. Mimi na wewe ni ndugu, ni marafiki.
Ah, ni kweli natambua hilo.
Wewe unajua chochote kile, wewe niambie kidogo tu, mimi sisemi.
Kweli wewe ni mshikaji wangu, lakini ni ngumu kwa sababu wewe unajua kanuni za kazi zetu.
Mangulila.
Haziruhusu haya mambo.
Ah. Basi sawa, ila mimi kama nilivyokuambia, mimi sihusiki, nimejitoa katika mambo yenu. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo mtasikiliza huko, kitakachokuwa kimejiri mtakuja mtaniambia. Sawa?
Basi sawa, haina shida, sisi tutasikiliza, baada ya kusikiliza tutapata mrejesho.
Poa. Mtakuja kuniambia kitakachojiri.
Sawa, nashukuru sana.
Sawa? Haina noma ndugu yangu.
Haina noma kaka. Haya.
Poa basi.
Asante.
Niambie kaka. Vipi kwema kaka?
Ah.
Naam.
Ha, ndugu yangu shukuru.
Naam.
Ndio kama hivi ile tepu iko kule ofisi za serikali ya mtaa na ndo tumeitwa. Haya, tunakwenda kusema nini kaka? Akitupange hapa hapa.
Nisikilize bwana. Mimi bwana, kama kuumbuka nimeshaumbuka. Sina cha kusema. Cha msingi wewe twende, maamuzi yatakayofanyika kule, mimi niko tayari. Sasa unafikiri nitafanya nini?
Sasa lakini kaka, ulichoharibu wewe sasa kucheza kile kigoma.
Ah, we! Kwenye kucheza hiyo usiniambie mjomba. Hata wewe huwezi kukubali. Tena yule Kambango si mtoto alikuwa si mchawi yule. Eh bwana wewe. Siku nafika pale sikutegemea.
Nilikuwa nakuangalia tu.
Ehe, yule mpiga kigoma kama alichuma piga kichwani mwangu. Maana kaka alivyoingia pale basi kaka nilikuwa na vibration mwili yani au sina yani kama na mashetani. Nimejikuta naingia kule kati hata manga mpaka pale kwenye ngoma sijui kitu. Mbona nilikuta baraha? Sikufichi.
Kama alikuwa ananipigia masikioni mwangu sasa kila kusikiliza. Kuangalia tu ndugu yangu.
Kaka nilikuwa yani mwili una
Haya bwana, wewe kiko wapi? Maana tena vitu vingine aibu. Wewe ndio ulikuwa unakataza ngoma isipigwe, ngoma imepigwa, mwali katoka na mimaji wa umemwagiwa. Kiko wapi? Mambo mengine jamani muangaliege. Ndio hivyo mnakuja kupata aibu. Haya, yale maneno mliokuwa mnayasema kama ndio angekuwepo kweli, bwana Kambangu akakamatwa, nyie mngepata faida gani?
wewe nakuhusu. Wewe nakuhusu nakuuliza.
Lakini Mungu, unajua vitu vingine vinatia aibu hivi kwani?
Sisi ndio tunaongea hapa. Haya mambo wewe hayakuhusu. Tafadhali nikwambia. Unanisikia? Tunaongea wanaume, unatoka nje baraza nani hana taya huna.
Mume wangu.
Nimekwambia kele. Wewe
Kaka shukuru. Twende. Ndio ibilisi ameshaanza kusimama.
Ao wazee wazima mmeumbuka.
Kuna ile jinsia inayoitwa mee, yaani wanaume. Hawa ni wenzetu, hawakwepeki ila wanaepukika. Jinsi ulivyo mbichi na umenawiri, utakuwa ni wakati wao wa kushindana wanaume wao kwako. Usisubutu kuwachekea, hao ni maadui wako wakuu, watakuharibia maisha yako. Sasa hivi wewe unatakiwa kusoma na usijihusishe na kitu chochote.
Mwanamke usafi, hata kama ukiwa na tabia zako nzuri vipi, bila usafi tabia zako hazitaonekana. Usafi ni akili, matendo, kauli, madaftari yako, mwandiko, mahudhurio mazuri shuleni, kufanya vizuri kwenye masomo, hivyo vyote vimebeba neno moja tu, usafi.
Nadhani sote tumesikia. Hakuna tusi, neno wala fundisho baya kwa mtoto. Je, nyinyi mnasemaje?
Hivi kwa ushahidi huu tunawatiaje hatia Wazaramo na mila zao? Kama hivi ndio inavyokuwa, basi na wacheze tu watoto wao.
Ndugu yangu Shukuru, una lipi la kuzungumza kwa haya mafundisho tuliyoyasikia?
Mimi bwana, nilichojifunza ni kuwa sio kila mila imepitwa na wakati. Ama mzazi anaweza kumwandaa mwanawe kuwa mtu asiye na maana au maadili mema katika jamii? Hapana. Na hukumu ya maneno ya kusikia bila uchunguzi, tunaweza kuinyima sheria kutenda haki.
Kitu cha hekima ni kumtaka radhi ndugu yetu Bwana Kambangwa. Pia tushirikiane kuendeleza mila zenye manufaa kwa taifa bila kujali wewe ni kabila gani, na pia tuunge mkono jitihada za serikali yetu kutokomeza mila potofu zenye athari kwa taifa na wanataifa wake.
Ni kweli kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti. Binafsi nilipata wakati mgumu sana wakati nafanya hii kazi ya kurekodi. Lakini niliwajibika kufanya kwa sababu ndio makubaliano ambayo tulikuwa tumefikia.
Ndiyo.
Washikaji, tuacheni masiala bana. Alwata ni Kambangu alijipanga kwenye shughuli ya binti yake. Ukizingatia ule mziki ulipokuwa unapiga, yani spika zote nilikuwa nahisi kama zadunda tumboni mwangu.
Wewe unazungumzia mziki, maneno cha kamba. Wale mabwana wanajua kupiga, acha masiala. Maana ile ngoma jinsi ilivyokuwa inapigwa, utasema vile ngoma inaongea, rafiki yangu. Sio kawatolea wapi wale.
Wewe yote 9 10 kuna vyuma hivyo, winga Kalumanga, winga Usebwe. Unaambiwa yule jamaa jana alifanya timbwili balaa. Yaani wao ndo walikuwa gumzo la ngoma kijiji hichi chote hichi. Vipi?
Sasa tena wakuzungumziwa hao. Yaani wale wakipo shughuli yoyote ile lazima wataibuka gumzo tu. Umeona bwana? Lakini tuacheni masiala. Bwana Kolo naye kafanya matusi ya maana. Sio kitoto wale mambo. Ah! Sio mchezo.
Huyo Kambangwa naye aliyenyeka basi. Shughuli nzima alibeba Baba Mwali mabegani mwake. Yaani wote tulikuwa kama tunacheza mgongoni mwake.
Niliwaambia yule ndo Kambangwa, mwanaume asiyeogopa lolote. Kwa kweli, yani kama kuna mtu kakosa jana, tukio kama lile ataishia kulisikia katika maisha yake yote. Kwa sisi tuliokuwepo mpaka kijiji hichi ni kinazima vuu.
Kweli kabisa. Hilo nakubali. Hilo nakubali.
Nashukuru kwa uwepo wenu wote. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Bwana Kambangwa ambaye anaheshimu serikali yake na akihitajika anafika ndani ya muda. Lakini pia nimpongeze kwa ujasiri kwa kuwa anasimama katika misimamo yake anayoiamini. Na katika uchunguzi wote ambao sisi tumeufanya, tumegundua kabisa yanayoendelea Mikoleni yana manufaa kwa watoto wetu, tofauti na maneno yanayozushwa na kuenezwa katika jamii.
Nashukuru sana ndugu mwenyekiti.
Ndugu yetu, tumekuita hapa kukutaka radhi kwa kejeli zilizotokea ulipokuwa katika harakati za kumcheza binti yako. Ndugu yangu Bwana Uswebe, upokee pia radhi zetu, na waomba tu muwawakilishe Wazaramo wote ambao tuliwazihaki na kuwafanya kama vile mila yao ni mbovu. Jamani,
Mwenyekiti na wote mliokuwepo hapa, mimi nashukuru binafsi kwa kupewa heshima kuwakilisha Wazalamu wote. Sisi Wazalamu ndio baba makabila yote hapa nchini, hatuwezi kuwa waharibifu wa taifa hili, na kwa kifupi, mmesamehewa.
Mimi naomba Mzee Kambangwa utusamehe kwa yaliyotokea. Amini katika maisha huwa kukosi changamoto. Hizi ni changamoto za maisha tu, na tumejifunza mengi kupitia hii ngoma iliyotokea kwako. Naamini kijiji chote sasa kimeshakuwa shwari kwa haya mambo.
Wakati huu Naomba na mimi nitumie fursa hii kuomba radhi ndugu yangu Kambangwa kwa maneno mabovu niliyomtolea, ili tukikutana mahali petu niweze kupeana ushirikiano tuliokuwa nao mwanzo.
Mimi bwana, kugombana na wewe haitotokea. Najua akili zako ni sawa na yule mtoto anarusha mawe sokoni bila kujua kwamba itamgharimu mama yake anayokwenda sokoni kuhemea chakula.
Bwana Kambangwa, usipokunywa unakuwa na maneno ya maana sana. Hivi ukiendelea unaweza kuwa hata mtendaji wa kijiji.
Kambangwa kaka, yaliyopita ameshapita. Tuyaache yapite, tuendeleze mshikamano na umoja kama zamani ndugu yangu.
Hivi mimi nikae nyonde na mtu wa kutoka mbali, mimi nitakuwa timamu kweli? Mimi najua kabisa huwezi kusema samahani, lakini nimekusamehe. Nasisitiza, Mzalamo anajua maadili ni nini, na ndio maana kizazi kinachoishi katika mila na utamaduni wa Kizalamo hakijawahi kuharibikiwa hata mara moja. Waone mlivyoumbuka visura fi. Mzalamo haharibu mtoto nyinyi, bali anamwandaa kuwa mtu bora katika jamii. Jamani, nilikuahidi jeuri yangu utaiona na nitakupa kadi. Na nashukuru umekuja, na jinsi ulivyokuwa unacheza mpaka nilishangaa. Huyu ndio Shukuru aliyokataa ngoma. Naamini na wewe ulicheza usiku kucha kwa jinsi ngoma ilivyokuingia.